Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Team Zari.
Yep.
Wema Sepetu bwana, siku ya jana alikuwa ametoka kidogo kwenda kwenye party fulani hivi ya marafiki zake, na unajua hapa mjini hapa kila mmoja na maisha yake.
Okay. Kabisa.
Kila mmoja mwache mtu ale raha.
Enjoy maisha. Na hizi ndo zinasababisha watu wanakuwa wanamuongea kwamba Wema Sepetu ni mtu cheap sana, anakuwa anaonekana kwenye clubs, mara bar, vitu ambavyo wana
Sasa wakisema hivyo, mbona hata wakina Hamisa pia wanaonekanaga?
ya, si ali, ndo juzi akaja kuelezea akasema nimechoka jamani, mbona kila ninachokifanya mimi, mbona kila
Mbona wakina Tanasha wanaonekanaga? Mbona wakina Zari wanaonekana kwenye mabirthday ya makaka zake kule wanakata viuno?
yani wenyewe sio issue, wanakuambia kwamba yeye anaonekana kwenye hadi akasema kwamba hiyo bar mimi naendaga ni ya rafiki yangu, ni dada yangu, mimi namheshimu, kwa hiyo siwezi eti kisa maneno ya watu nishinde kwenda kwa mtu ambaye ni rafiki yangu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanamwataki sana, anaonekana sehemu ambayo yani ni zile low class, yani zile ambayo mara akionekana, yeah, of course, kwa sababu kila mtu anaishi maisha yake.
Wamwache bwana, wamwache mtu aishi. Wewe unasemaje lakini?
Unajua tukiacha ndo maana ile niliweza kuleta issue ya Harmonize, watu wakamwataki sana kwamba Harmonize anapenda sifa, baada ya kuonekana ameenda kwenye tukio juzi, ile tukio ambalo lilikuwa limetokea la ya watu wasema kwamba Harmonize si anapenda kiki, usije ukashangaa Harmonize akaja akatoa ngoma inaitwa Jambazi wa Da.
La Hamza.
Si ni nini? Kwa sababu tukaonekana kwenye ile tukio. Nikasema lakini tukiacha kama Harmonize ni msanii pia ni binadamu.
Yeah.
Na binadamu mara nyingi sisi watu wanataka tujue kuna nini kinachoendelea. Yaani niende kwenye tukio na mimi nikaangalie.
Yeah.
Sasa ukishafika pale kwa sababu wewe ni msanii unaanza sijui sina kuaje.
Alafu watu wanaonaga sijui mtu ukiwa star unakuwa robot.
Sasa ndio yani maana yake sisi ujitenge, ndio maana wakina Juma walikuwa wanasema kwamba wasanii wa WCB ni watu ambao sisi tunalinda brandi. Huwezi kuonekana hapo mara unavuta mashisha unafanya fanyeje, si kwa sehemu kidimbwi.
Lakini mimi naona haya mambo ni ushabiki tu. Yaani familia yako ikifanya, mtu wa familia yako akifanya yuko sawa.
Lakini wakifanya wengine unaona kama vile nini. Kwa hiyo Wema kashaishiwa, ameonekana Coco Beach, watu wenzake kwenda Dubai. Maisha bana, yeye labda anataka anaamua kwenda kupunga upepo kwa sababu hiyo ambayo hiyo huenda kuna mtu ambaye haya mazingira aliyokuwa amekaa Wema huko beach, ndio mtu anayoyafuata mazingira yanaenda Dubai. Umeona yale yale hivyo ambayo anafanania. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia ni kuenjoy, unapata upepo wa bahari, maisha yanaendelea kama kawaida, sio kwamba kuishiwa.
Raha. Sasa kuna video hapa ambayo Team Zari bwana wameweza kuiposti ya Wema Sepetu akikata mauno.
Okay?
Kata mauno sasa sijui ndo kwenye hiyo bar.
Anazungusha. Anazungusha. Itakuwa ndo pale kwa labda kwenye bio au kwenye ilikuwa ni party labda ya ndugu yake, vitu kama vile.
Hebu tuiangalie hapo.
Tiriri, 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 tiriri. Madamu na tiriri, nasema na tiriri.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, Zari Nation hapa kaja kaandika huyu ni Da Wema. Huyu ni Da.
Da Wema.
Yes, kwamba anasemaje huyu? Anasema kiuno kigumu kama miguu ya Mwijaku.
Mwijaku na miguu migumu. Miguu walimwambiaga Mwijaku na miguu imepauka. Na ana miguu ambayo imekaza. Ni hatari sana.
Cha msingi kila mmoja aishi maisha yake.
Yeah, kabisa.
Hafa ndo wanamchokonoaga Wema.
Wema huwa ni kamdada fulani ambako kiukweli ni hakana maneno.
Hakana maneno.
Yaani ni kastaarabu, kama mtu ambaye kamstaarabika, kama yani, lakini sema tu ni watu waga wanakachokoza, wanakaanzisha hivi na hivi nini, lakini Wema sio mtu sio mgomvi kiukweli. Ni vidada ambao vile vipole, havina maneno. Sema tu wanakachomekeaga vitu ambavyo kanakuja kana react, akasema hapana nimechoka.
Alafu anakaona kabaya.
Yaani akasema kwamba light kama isingekuwa mimi page yangu ya Instagram na ile app yake ya Wema app, angejitoa kabisa kwenye watu, kwa watu wasiwe anaonekana. Sasa uza account, uza tu account ya Instagram.
Alishachoka star.
Ameshachoka, maana yake yani kinachokifanya kinakuwa ni kibaya. Akasema kwamba mimi kama ningekuwa mtu akuwa anajionyesha mashofu, najishetua, anavaa ovyo ovyo, singekuwa mna kila siku mimi.
Afungie comment.
Hata ile ujumbe wake alikuwa amefungia comment, lakini ni kwamba yale maneno yanamfika, amefanya kitu fulani wanamtaga tena kwenye peji za udaku yupo, kaenda wapi wanamjadili. Kwa hicho kitu kwake kinakuwa kina
Kwa kwamba anaweza akafungia comment lakini kwa wadaku kule.
ya sika zimefika tu yani, alafu yuko hapa hapa tu, watamtag na kumtag, watamDM mengine majitujitu ya ovyo ovyo. Ndio hivyo maisha yanaenda. Kwa hiyo inabidi sometime kila mtu aishi maisha yake.
Si ni kama tu vile Kapaula kamefungia comment lakini unaona
Lakini bado matashtiti anayapata.
wanavyomdiscuss.
Kama kawaida. Kwa hiyo manake ni changamoto kwenye maisha haya yote, inabidi ukubaliane nayo.
Hivi vipi wewe star unaweza kuishi nao?
Ustaa kwa jinsi ambayo nimekaa na uzoefu ambao nimeshaupata, naweza nikawa star na nika enjoy kabisa maisha kwa sababu nimeshaona, kama ni feed basi nimefanya feed sana, nimeshagundua okay, kumbe ili uweze kuwa star nitakuwa uishi hivi na hivi na hivi. Kwa sababu tunakaa tunaongelea
Kutozurura ovyo mtaani unaweza?
Hiyo yenyewe hiyo swala kuzurura inategemeana nafanya kazi gani. Kama ni msanii wa kuimba, naweza nisizulule, lakini kama ni mwigizaji, kwa sababu mwigizaji mimi sio kama utakuja kwenye show, utaangalia kwenye TV. Umeona? Kwa hiyo sasa tushamchoka yule, tunamuonaga tu mtaani.
Tunamuonaga kila siku.
Ya, basi nini tuende kwenye show yake kufanya nini, na nyimbo zake nazisikiza kwenye redio. Lakini movie ni movie mpya imetoka ya kina fulani. Sema sasa jamaa anajua kuigiza, nikaangalie. Lakini kama ni kuimba, unaimba nyimbo, mtu anakuwa na nyimbo kwenye, kama ni kwenye disc kwenye nini anasikiliza.
Sio mwigizaji na akitembea tembea anaweza kashusha brand.
Lakini sio kihivyo kama msanii wa kuimba.
Lakini kushusha kupo.
Yeye anaweza kashuka kwamba jamaa tunamuonaga onaga, lakini ila ukitoka
Kwamba ametoa movie, movie gani muongo ile tunamuonaga kila siku hapa.
yule jamaa yule anapiga sana mastori ya uongo uongo, yule jamaa aminiki. Lakini tofauti na ila msanii, haitakiwi ukawa unatembea tembea sana.
Kwa sababu sura yako ni biashara yako.
Ndio biashara yako. Alafu nyimbo sisi tunazo huko mtaani. Utatoa audio tutaichukua, utatoa video tutakuwa tunaiangalia. Kwa hiyo lakini ukisema kwamba show unatangaza, kwa sababu kikubwa ni show. Ukitangaza show sema sasa kila siku tunaye naenda kumwangalia wa nini sasa, alafu nyimbo zake nazifahamu zote. Ana kitu gani kipi cha kuniambia?
Huyu mwingine anasema kwamba nini kilikuwa kimetokea hapo? Wema Sepetu anaonekana na kata kiuno hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema uzee unamwijia vibaya huyu.
Kama anazeeka.
Jamani.
Lakini si bado kadogo kabisa hapa, alisema miaka si miaka mingapi, si miaka 20 na kitu. Kwa bado mdogo sana Wema Sepetu, sio mzee huyo. Bado kalembo kabichi kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba guy, mji huu na mambo huu. Huyu mwingine anasema kwamba huyu ana chembe chembe za jamani, maneno magumu.
Watu kwa kucheza tu hapo mtu anaanza kumuona na chembe chembe.
Eti huyu ana chembe chembe. Jamani.
Jamani mwacheni hizo bana.
Ndio maana hata
Unajua usihukumu kabla hujahukumiwa. Kwa sababu
alafu unaweza ukachekelea Mungu pale kashatikisha dhambi.
yeah, kabisa. Alafu mwisho wa siku hata kama sio wewe basi anaenda kumkuta hata watoto wako, kizazi chako. Kwa hiyo sometimes haya mambo haya yanakuwa ni flow, yanakuwa kama vile mzunguko. Kwa hiyo unapomcheka unamfanyia mtu hivi, inaweza sitokee wewe lakini kaja kumtokea mtoto wako. Na ushamtukana Wema Sepetu, huyu Wema ana tabia hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes tulinde midomo yetu, tulinde kila kitu.
Afu anasema kwamba kitu kikubwa ambacho kitaingiza watu wengi motoni mdomo.
Ya, mdomo sasa ndio kila kitu. Mdomo si ndio kila kitu ndugu yangu, kwa sababu mdomo ndio kila, yani mdomo, mtu kishafungua tu kinywa chako umeshatenda. Yani unataka
Je, wale mabubu? Kwa hiyo wale mabubu.
Hapo hatujui, kila mtu ana dhambi ya asili. Hata mtoto anapozaliwa ana dhambi ya asili ya baba ambao ni Adamu.
Lakini unakuta huyu pia aliye type huyu ni bubu.
Dhambi tayari kafiki lake imemponza.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.